Nafasi na kunitambua. Kitu ya kwanza nataka niambie Wakenya hivi, mpunguze sukari. Nasema hivi, watu opposition, mpunguze sukari. Nina sababu ya kuambia mpunguze sukari. Kitu ya kwanza, ukisema ya kwamba unasema ya kwamba Ruto ni promise. Ruto ana promise. Hakuna kazi Ruto amefanya. Je, Opposition United, kuna mtu ametokezea atuambie kitu fulani fulani Ruto ameanzisha, amewacha kwa barabara, nikiingia nitaifanya? Tunawaangalia sana, na msione hii umati hivi muone ya kwamba wamekuja kuentertain wewe hapa kutamka, sababu wewe ndio unajua kutamka. Nataka niwaambie hivi, ukienda vita unakuanga na option mbili, ushinde ama ushindwe. So nataka niambie watu opposition hapa, msifikiri sasa pande ya serikali hatuna plan, hatuna mpango. Mimi ni kuwaweka wasi, nawaambia kwamba politics, kama mjajua siasa, ndio mnakuja hapa mnasema ya kwamba kuipa kuipa ati kuchukua. Kuna swali imeulizwa hapa according to our country. Ukitaka sasa, unataka kusimama, unataka urais wa nchi, una prefer nini kwanza? Nataka niwaambie hivi, kitu ya kwanza, jamii yako kama mko population ya juu, unakuanga na high class. So namaanisha hivi, imesemekana hapa uongozi ati Wakenya wanakuja kuchagua kiongozi, ati sio ati kiongozi kutoka kwa jamii kubwa. Formula gani yenye wewe unatoka jamii ndogo umepanga kujiuza kwa Wakenya kwa zile familia kubwa? Nataka niwaeleze hivi, mtu amesema hapa mambo ya Gachagua. Ukiangalia reality steps za Gachagua, Gachagua mtu akimuondolea tu hii kesi yenye ako naye aweke tu kando hivi kwa meza, lazima muende muongee uko na nini kwanza, na hiyo kitu ameshatamka. So nataka niwaelezee hivi, sisi watu wa serikali msiona kwamba ati tumenyeshewa, na msiona kwamba sisi ndio hatuna akili. Hii Kenya ni yetu wote. Kuja hapa uongee, sababu wewe uko na kura moja, usiongelee kura ya mwenzako, sababu wakati wa ballot box akienda hapo mwenyewe atapika kulingana na uamuzi wake. Second thing, muelewe hivi, muelewe hivi, hii siasa hawa jamaa wote watatoka kwa ground, na wakati wataenda kwa ground, sawa, mi naongea na tuko hapa sasa kwa ground, mupige kelele, lakini mjua kwamba Ruto bado ni rais. Yeah. Na nataka niwaambie hivi, nataka niwaambie hivi, nataka kuambia hivi, saa hizi ni nini inasababisha watu wanaongelea kura ya mlima sana? Ni sababu gani? Ya population. So wewe kama huna population, angalia mbinu. For example, nataka niongee kwa Mheshimiwa Matiang'i. Mheshimiwa Matiang'i, wakati mpira ilikuwa kwa kiwanja huko Kisii, akafurusha marehemu mzee. Mzee aliwaambia tu wasi, akasema kwamba Matiang'i hajaniambia, hajaniulizia, anataka kusimama. Ni kitu yenye sijui. Hesabu yenye Matiang'i angefanya ya kwanza, kulingana sasa calculation ya politics, angerudi kwa ground huko chini, aunganisha hawa kabila zenye ziko Nyanza zote, ndiye akitoka akuwe na starting. Na kwa siasa yoyote, kama huna starting, my friend, usijigambe ya kwamba uko na kura. Najua mtaka, lakini tutaelezea ukweli na hatutawaachilia.
Time up.